Mimi naitwa ndugu Samson Ayoma Sabanya, mkazi wa kijiji cha Kirongwe. Mimi nina kero mbili, lakini kabla ya kusema kero hizo, mimi napenda nikuhakikishie kwamba watu wa Kirongwe wanapenda maendeleo na wanataka maendeleo. Maendeleo yanakwamishwa na kikosi chako cha CCM ndani ya kijiji cha Kirongwe, kwa maana ya serikali ya kijiji. Vitu vyote hivi ulivyoviagiza kwamba vitendeke, maeneo ya sekondari, ya zahanati, mpaka leo sisi kama wananchi wa Kirongwe hatujaitwa kwenye mkutano mkuu wa hadhara ili tuambie kwamba kuna eneo limepatikana tuipitishe, aidha ya sekondari au ya zahanati. Hii serikali ya kijiji cha Kirongwe ni mzigo kwa wananchi na inasukumwa kama punda, ni mzigo. I'm telling you. Wewe ulipitishwa na Chama cha Mapinduzi ili uwe mgombea halali wa CCM na wakakunadi ukashinda ukawa mbunge. Watu wanaotembea sasa hivi kukupinga ni watu wa CCM. Wanakuja hapa na vijisenti, au hao watu wa CCM hapa viongozi hao nao wana unafuata nao hapo ndio wanaokula hela zao, wanawapamba, wanakula hela zao, wanakukwamisha wewe. Sio sisi watu wa Chadema. Hawa ni wanafiki. Watu wa CCM ni wanafiki. Hao ambao wapo kwenye system na ambao wametoka kwenye system. Hilo nilitaka niliseme. Wanakuja hapa, nilikuwa na mbunge aliyetoka. Asemi bungeni, yeye kazi yake ni kula hela na kutafuta hela za mfuko wa bunge. Tunajua hilo. Kwa sababu Keta ni Jafari kule. Jafari, mimi sisi watu wa Kirongwe tunakupenda na sisi tunachokuambia fanya kazi, wala usiangalie kushoto, kulia, nyuma wala mbele. Naanza kero. Kero namba moja, mheshimiwa, nataka nikuambie sisi tuna kero hapa kijijini. Wakati umekuja hapa, nina kumbukumbu kwamba kuna kiongozi wa chama alikuambia kwamba hapa hatuna mtendaji. Mtendaji ambaye tunaye amekaimishwa, alikuwa ni bwana shamba. Hiyo kazi ya bwana shamba hajui. Hiyo kazi ya utendaji hajui. Ni mzigo. Ni mzigo. Yeye yuko hapa kimaslahi. Mimi nakwambia ukweli mbele ya Mungu, mimi naenda kanisani. Yuko hapa kimaslahi. Hafungue ofisi. Sasa hivi mimi juzi nilimuuliza tukiwa shuleni kwamba hivi wewe mtendaji wa kijiji, mbona wewe ufungue ofisi? Akasema, Yuda, si unajua mimi walinilazimisha kukaimishwa. Mimi taaluma yangu ni ya bwana shamba. Walinilazimisha. Aliniambia, hata Biblia ikija hapa nitaapa. Aliniambia pale kwenye mlango wa shule, mbona ufungue ofisi? Ofisi ina 2 weeks.
Afungui, ngoja kidogo.
Afungue ofisi.
Halo. Unasema hafungui ofisi ya bwana shamba kilimo.
Hapana, afungue ofisi ya kijiji ambaye yeye ndiye amekaimishwa kama mtendaji wa kijiji. Bunge amefungua miradi Bubombi ya saluni na mke wake anauza vifaa vya plastiki. Huko ndiko anakoshindia. Huko ndiko anakoshindia.
Pesa. Na
Sasa nakuomba katika hilo, na mheshimiwa diwani yupo, nakuomba hebu angalia, hatuna mtendaji, alafu anadharau kwa wananchi, anasema watu wa Kirongwe ni wajinga.
Muda wako umekwisha.
Wananchi wametoa kama kero juu yangu. Nataka nianze kutoa kwanza kero ya Bwana Yuda Ayoma. Sawa, hamna shida, ila mimi nakutambua kama Yuda Ayoma, bado sio shida. Umedai kwamba mimi sikai ofisini ndani ya wiki mbili. Hiyo ndio kero ya kwanza. Ndugu zangu wananchi, juzi kwanza, wiki iliyopita nilikuwa kwenye operation ya mapato, nilipangwa kwenye vituo mbalimbali, ndio maana sikuweza kukaa ofisini kwa muda huo. Diki nikapewa shilingi 10,000.
yule mama alisema ulienda ukapewa 10,000. Ehe.
Hicho kitu si kweli. Walinipigia simu mheshimiwa mbunge kwamba kuna uharibifu ambao umefanyika katika kitongoji cha Ruandagago. Nikawaambia ni Ruandagago. Pia nikawaambia ndugu zangu, mimi serikali imenipatia mafuta, imenipatia pikipiki, lakini mafuta mimi sijapewa. Kwa hiyo kutoka kumove eneo moja kwenda nyingine, naomba unichangie mafuta.
Akanithibitishia njoo mafuta utayakuta. Na mwenyekiti wa kitongoji akiwepo yule pale.
Mimi huko siendi. Mimi ambacho kimezungumzwa ambacho kwangu mimi kimenishtua na nataka kujifunza. Nimepewa pikipiki za kufanyia kazi kama bwana shamba.
Ndio.
Anayepaswa kuzisimamia kwa maana mafuta ni mwananchi kule unakokwenda kuwahudumia, au kuna fungu ambalo yani mwananchi utaratibu ukoje kwamba nikienda kumtafuta mwananchi mwenye changamoto ananichangia mafuta, ndio utaratibu ulivyo au kuna utaratibu mwingine namna ya kuziendesha pikipiki? Inawezekana sio la kwako, uniambie ukweli ili nijue nasaidia wapi.
Sawa. Pikipiki mimi nimekabidhiwa.
Ongea na mimi.
Pikipiki mimi nimekabidhiwa na mkurugenzi mtendaji.
Ehe. Ehe.
Pikipiki imetoka wizarani ikaja kwa mkurugenzi, baada ya nyewe wabunge kupitisha zeni sisi tukakabidhiwa pikipiki.
Mkurugenzi. Sahihi kabisa. Sawa sawa.
Hakuna gharama ya mafuta yoyote ambayo tunapewa, naona, wala gharama ya matengenezo yoyote.
Ambao mnapewa.
Na maana pikipiki ikiharibika mimi niweke,
Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo zile pikipiki pamoja na kupewa za kiutendaji, ikiharibika unatoa hela yako mfukoni kama bwana shamba.
natoa hela yangu mfukoni kama bwana shamba.
Na ukienda kumhudumia mwananchi kama ana changamoto, na lengo la Mheshimiwa Rais ilikuwa pikipiki mhudumie yule mwananchi kwa nia nzuri, ukienda mwananchi anachangia mafuta kule unakwenda kumhudumia.
Ndio, si hivyo? Na subiri sasa, mimi najibu.
Wewe endelea, ongea na mimi.
Nataka wajibu na wajibu vizuri kwamba mimi ninapo move saa kutoka kitongoji A kwenda B, Mheshimiwa mbunge, nina mshahara wangu ule umefanyiwa calculation na familia yangu mimi. Sawa, haijafanyiwa calculation na ya ziada. Ile tunaita ni kama kazi ya ziada mheshimiwa. Kwa sababu kumfanyia tathmini mtu ile ni kazi ya ziada.
Ngoja.
Haipo kwenye majukumu yangu.
Ngoja. Kirongwe oye.
Oe.
Kirongwe oye.
Oe.
Huyu bwana shamba alitakiwa tu aniambie, Mheshimiwa mbunge, kwa kuwa nyinyi ndio mliziomba hizi pikipiki zikaja kwetu na zimekupitia mkurugenzi, tumekabidhiwa, namna ya uendeshaji wake sisi kwetu unatupa changamoto.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kabisa.
Kwa sababu ungeniambia hivyo sasa ili mimi nikusaidie, lakini kuniambia mwananchi ana shida kwamba ukienda kumsikiliza anatoa fedha, sidhani kama lengo lilikuwa hivyo. Hata mheshimiwa waziri wa kilimo, bahati nzuri hizi ninazoongea na wewe inawezekana baadaye akazipata.
Sawa sawa.
Si lengo lake. Lengo lilikuwa ni kwamba pikipiki alizotoa Mheshimiwa Rais kuja kwenu nyinyi kuwahudumia wananchi kwenye shughuli zinazohusiana na shamba.
Sawa sawa. Ndio.
Na hata ukifika sehemu katika shamba la huyu na huyu kuna mgogoro, wewe ni bwana shamba na ni afisa wa serikali, ni mtu wa kwanza kufika na pia unaruhusiwa kutatua.
Ndio. Sawa sawa.
Huwezi kusema kwa kuwa hiyo haihusiani na kilimo cha mahindi, muogo, mimi sihusiki.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hapana, lazima unahusika kuitatua ile changamoto.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na unahusika kwa namna mbili, unahusika kwa kofia ya bwana shamba, lakini pia mtendaji wa eneo lile.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo ukishafika pale, mwananchi kuchangishwa, kuchangia fedha ili akapewe huduma, hili si sawa. Sasa mimi nitakacho, sio sawa. Kama unaitetea nikuache uitetee.
Sawa.
Yaani hiyo sio sawa. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba ile fedha uliochukua kwa yule mama, kwa yule wale watu, usichukue tena. Na mimi na wewe tunakubaliana hapa, na ukinikubalia hivyo tunaisha hapa.
Sawa. Hamna shida.
Yaani tukikubaliana hivyo, mimi sina sababu ya kukusurubu kwa sababu umesema ukweli, mmepewa pikipiki lakini uendeshaji. Na nimejifunza jambo. Kuna kitu nimejifunza hapo kwamba kumbe si wewe tu, wengi wanateseka huko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na inawezekana sikupitia wewe na wengine huko wanachukua hela pia kwa wananchi huko, sio kijiji hiki.
Sawa. Ni kweli.
Kwa hiyo nimejifunza mengi, kitu ambacho si sawa na hakitakiwi kufanyika hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kuwa nimeongea na wewe brother, achana nayo kabisa hiyo kitu.
Sawa sawa. Hamna shida.
Na mimi nitaenda kuisemea kwa Mheshimiwa Waziri. Sitakutaja kwa sababu umekuwa mkweli.
Sawa sawa.
Sitaki nikutaje kwa sababu umekuwa mkweli.
Muwazi.
Sawa ndugu zangu wananchi, huyu tutamsamehe kwa sababu amechukua 10,000 hiyo, lakini asichukue tena.
Sawa.
Sawa brother?
Hamna shida mheshimiwa.
Kwa hiyo tunachosema sasa, na tunakubaliana mimi na wewe, na nitamwambia mkuu wa wilaya akija aisisitize, Kirongwe oye, hakuna mwananchi tena kulipishwa fedha kwa ajili ya bwana shamba kwenda kukagua eneo lake.
Oi.
Tunaelewana vizuri?
Sawa.
Tusichukue fedha za hawa wananchi wanyonge.